Simama, inafuata ibada ya kubariki majivu na tutanyunyiziwa kwenye paji la uso, ikiwa tunaendelea na tahadhari pia ya ugonjwa wa korona.
Ndugu zangu, tumombe kwa unyenyekevu Mungu Baba apende kuyabariki majivu haya kwa wingi wa neema yake, majivu tutakayojipaka kichwani kwa ajili ya kitubio. E Mungu, wewe hupendi kufa kwao wenye dhambi, bali kuongoka kwao. Usikilize kwa wema sala zetu na uwe radhi kuyabariki kwa rehema yako majivu haya tunayotaka kupakwa kichwani. Kwa hiyo sisi tujuao kwamba tu mavumbi na tutarudi mavumbini, kwa kufanya bidii ya kufunga Kwaresma, tujaliwe kupata maondoleo ya dhambi zetu na upya wa uzima, kwa mfano wa mwanao mfufuka, anaishi na kutawala milele na milele.
Wakati wa kuja kupaka majivu ndio wakati pia wa kutoa sadaka, ambayo kuanzia leo sadaka hii ni maalumu kwa ajili ya kampeni ya Kwaresma.
Ndugu zangu, kwa unyenyekevu Mungu Baba apende kuyabariki majivu haya kwa wingi wa neema yake, majivu tunayojipaka kichwani kwa ajili ya kitubio. E Mungu, unayeguswa na unyenyekevu wetu na kutulizwa na matendo ya toba, uyaelekezee maombi yetu sikio la huruma yako. Uwe radhi kuwamiminia neema ya baraka yako watumishi wako watakaopakwa majivu haya, ili wakidumu katika nidhamu ya Kwaresma wastahili kulifikia adhimisho la fumbo la Pasaka la mwanao kwa mioyo iliyotakaswa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi mimi Bwana, ninakusihi Ee Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu, niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu. Dhambi zimenitenga nawe, Bwana unihurumie. Mimi ni mkosefu. Unihurumie mimi Bwana, Ewe Baba